Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Imekuwa poa sana kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa updates mbalimbali ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali. Na kupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Umekuwa ni mwendelezo wa mkurugenzi wa E-Media Francis Caesar kuweka maandiko ama machapisho mbalimbali ambayo yanahusu matukio yaliyokuwa ndani yake. Na imepita miezi mitano tangu walipofunga ndoa na mwigizaji maarufu nchini wa filamu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Majizo ameweza kuweka chapisho ambalo linaonyesha kwamba ile taswira halisi waliokuwa wanaitana. Kwa wafuatiliaji wengi wa kurasa za kijamii za Majizo sambamba na Lulu, kumekuwa wakiitana Mama G na Baba G kwa namna ambavyo amekuwa wakicomment kwenye maandiko, kila mmoja wapo akicomment kwenye maandiko ya mwenzake. Sasa leo hii ameweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram ambalo linaonyesha kuna tukio limeweza kutokea likiwahusu wote wawili. Ameandika akisema, G ilibaki kama jina la kufikirika, mimi na mama yake tulikuwa tunatumia Baba G, Mama G wakati mtu mwenyewe hayupo. Lakini imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa. Tulikuwa na imani kwa Mungu wetu kwamba ipo siku Bwana G atakuja duniani. Mungu amejibu maombi yetu. Mimi na mke wangu Elizabeth Michael tumejaliwa mtoto wa kiume, jina lake ni G. G na mama yake wako vyema kabisa kiafya. Tumejawa na furaha kubwa, na mshukuru mke wangu kwa zawadi hiyo. Bas tukumbukane katika sala na dua, asanteni. Akaweka hashtag G kazaliwa. Na hii imekuwa ni taratibu ambayo Francis Caesar maarufu kama Majizo amekuwa akitumia kwa maana ya kuonyesha matokeo ya jambo. Ilianza katika vitu mbalimbali ambavyo alikuwa akivifanya. Moja ya kitu kikubwa ambacho alikifanya kwa ukimya sana na watu wamekuja kuona matokeo, basi lilikuwa ni jengo la EFM sambamba na ETV ambalo lilijengwa kwa muda mrefu, lakini watu walikuja kuona matokeo yake kwa maana tayari imekamilika. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni harusi yake, harusi ambayo watu walitarajia kuwa na ukubwa wa kiasi hicho, lakini Februari 16, 2021 watu waliona picha tu zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na hakukuwa na ukubwa wa namna hiyo. Na leo hii ameweza kuchapisho hilo likionyesha tayari wamejaliwa mtoto. Naamini kuna cha kujifunza kutokana na mfumo ambao Francis Caesar Majizo amekuwa akiutumia kwamba anasubiri matokeo ndiyo yaje kuzungumza. Na wewe kama kuna kitu ambacho unafanya watu hawaamini unakiweza kwa namna moja ama nyingine, basi endelea kupambana nacho, matokeo yatakuja kuzungumza. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kufuatilia taarifa ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.